Mfate, muulize. Naona tunaelekea kwenye uchumba. Namshukuru Mungu kwamba tunaenda vizuri katika urafiki. Ni hivi kweli historia yako ikoje? Si dhambi kuuliza, ili baadaye usije ukajuta, ili baadaye usije ukaumia, kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa ya Kikristo, nimesema mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa hiyo utamwombea mume wako afe au mke wako afe kwa sababu umegundua aliolewa au alizaa. Umeshaingia, umeingia, unaenda na ule mziki. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda sana kuongea na mabinti. Ninapenda sana kuandaa mabinti na kuongea na mabinti kwa swala hili. Ndio maana nimewatenga wandoa wakae huku na vijana na mabinti wakae huku. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anachumbia ni kijana. Kijana, Adamu ndio aliambiwa utaambatana, utawaacha wazazi, utaambatana na mkeo, nanyi mtakuwa mwili mmoja. Fungua Zaburi sura ya 45 mstari wa 10 na mpaka wa 11. Kwa hiyo mume ambaye anatafuta, anayeenda kuoa ni mwanaume. Zaburi sura ya 45. Kwa hiyo anayechumbiwa ni mwanamke. Neno la Mungu linasema Zaburi sura ya 45 mstari wa 10 mpaka wa 11. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, nawe umsujudie. Maana, samahani. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Kwa hiyo binti, unapoolewa unatakiwa uwasahau watu wa nyumbani mwako. Kuwasahau maana yake nini? Sio kuwaacha unaenda kuolewa mwaka, neno la Mungu limesema ni wasahau. Yale watakayokueleza utasikia kama ushauri. Lakini kwa maana ya kuwasahau, sio kila kitakachotokea nyumbani kwako unarudi au unakumbuka, unamwambia mme wako uliolewa naye, kwetu sisi hatukuwa tunafanya hivi, bora nirudi kwetu, ulinitoa kwetu nikiwa mzima salama kabisa, sijawahi kufanyiwa hiki na hiki, kwetu nilikuwa napata kila kitu, kwetu nilikuwa nakula mara tatu kwa siku, hapa tunakula mara moja. Hapana, umeshatoka, wasahau kule, sahau nyama za kule, sahau kila kitu. Usiwe kama wana wa Israeli ambao walikumbuka nyama za Misri. Unatakiwa usahau. Walikumbuka matikitiki maji, walikumbuka vitunguu saumu, walikumbuka yale mambo ya Misri, unasahau. Kwa hiyo binti, ukitoka kwenda kuolewa, sahau vitu vya nyumbani. Na kusahau sio kuwatenga, ila isiwe fimbo ya kumchapia mume wako ambaye Mungu amekupa kwamba kwetu mimi kulikuwa na hivi na hivi. Unawasahau, unaanza kuambatana na huyo sasa Mungu aliyekupa, unaenda naye hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuongea na mabinti. Kwa nini? Kwa sababu binti ni mwanamke ambaye anachumbiwa. Lakini mabinti lazima mtambue kwamba mna majukumu makubwa sana katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu unabeba cheo kama binti, lazima uandaliwe. Unakuja kubeba cheo kama mke. Ndio maana huwa nawaambia baadhi ya mabinti kwamba wewe ni mke mtarajiwa. Usidhani utakaa ubinti mpaka kufa kwako. Labda Mungu akuchukue katika umri huo. Wewe ni mke mtarajiwa. Kwa hiyo jukumu la kujiandaa na kujitengeneza.
Liko kwa mabinti kwa asilimia kubwa. Lazima binti akili yako ifunguke kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hutabaki kwenye ubinti wakati wote. Wewe ni mke, unatoka kwenye ubinti unakuja kuingia kama mke. Haiishii hapo tu, unatoka kuwa mke unakuja kuwa mama. Angalia mzigo ulioubeba. Sasa kama hutatengenezwa kuanzia sasa hivi, kufundishwa na kuambiwa na kujua kwamba jinsi gani unatakiwa usimame wakati wa binti, niwe vipi, nijiandae naenda kuwa mke, mke yuko vipi, nijiandae naenda kuwa mama, ndoa yako lazima itayumba tu. Mabinti, lazima uchague kijana ama umkubali, yeye ndo anakuchagua. Umpokee kijana anayejua kupenda. Sasa hapo ni kipindi cha urafiki. Sasa unamsoma, ananipenda, anashughulika na hisia zangu, wakati wa furaha yuko na mimi, wakati wa huzuni yuko na mimi. Au yeye anataka umuonyeshe upendo kwa kumpa hela tu, vocha tu, umnunulie vitu tu. Huo sio upendo, ni sehemu ya kidogo tu. Lakini nakwambia lazima uangalie vitu vya muhimu sana kwa huyo mwanaume. Anaenda na hisia zangu. Wakati wa furaha, ina maana siku nitakayolia yuko na mimi, siku nitakayocheka yuko na mimi, siku nitakayokuwa na huzuni yuko na mimi, siku nitakayougua yuko na mimi. Ama akishakuletea sandals, viatu na nini, tayari una sign kabisa, huyu ndiye mchumba sahihi. Unaona anavyoniletea vitu hivi, nikiomba nini ananipa, nikiomba nini ananipa, nikiomba nini, huyu ndio na huyu ananioa. Kakwambia nani? Na mnaweza mkaingia kwenye ndoa kwa sababu uliingia kwa vitu vinavyoonekana vya muda mfupi. Vikikata hivyo, uchumi ukayumba, hakuletei tena hivyo, upendo unaondoka. Kwa sababu uliingia kwa sababu anakununulia vitu, anakupa fedha, anakupa vocha. Ukiingia kwenye ndoa ukavikosa, uchumba unakata, mapenzi yanapungua, ndoa inayumba, kwa sababu uliingia kwa vitu vinavyoonekana. Nimeanza kuambia kwamba unapoingia kwenye mahusiano mpaka ndoa, vile vitu ambavyo vinaonekana kwa macho kwa binti unayeenda kumuoa au kijana unayeenda kuolewa naye ni kisehemu kidogo tu ya vingi ambavyo vimejificha chini. Ni kama meli ambayo imezama kwa kupinduka. Watu wanajua meli ile imezama kwa kuona kile kilichobaki juu, lakini kile kilichozama chini ni sehemu kubwa, na ni vitu vingi vimeenda huko ambavyo unatakiwa uvijue. Ndiyo sawa sawa, ndiyo maana ya urafiki. Ufanye urafiki ni sawa sawa na kipindi cha urafiki, kwamba unachomjua kwa hapo ni sehemu tu, bado hujamjua kwa undani na tabia zile. Kwa hiyo jua kwamba una sehemu kubwa ya kujua. Ndio maana kipindi cha urafiki inatolewa muda mrefu. Jipe muda, jipe muda kujua. Na nimewaambia kwamba kuna wengine wanatengeneza mpaka chati. Nina Jenifa, nina Salome, nina Neema. Anaandika hapo kama kijana, anaorodhesha vitu anavyotaka, kwamba mimi ndoa yangu, Mungu naomba uniongoze, naona katika hivi itaweza kusimama. Wanaweka asilimia. Huyu ana asilimia 90. Ninavyomuona atakuja kuwa hata mama bora wa kunilelea watoto. Ninavyomuona atasimama hata kama nafasi yake kama mke. Haishii tu kwenye ubinti kwa kuangalia vile vitu ambavyo ninamhudumia. Jinsi gani anavyoongea, unakagua vitu vingi. Ninavyomuona ana moyo wa shukrani. Mabinti wengine wanaona kupewa vitu au kufanyiwa vitu kwa sababu yeye ni binti ni lazima. Si wa kupewa tu, mimi ni binti nipe. Anashukuru. Ukiona mwanamke au binti ambaye hana hata huo moyo wa kushukuru, ina maana hata akiingia kwenye ndoa Hawezi kushukuru kwa mambo utakayomfanyia. Kuna mahali nilikuwa nafundisha nikawaambia wanandoa na wanawake sana kwamba mmeshawahi kushukuru kwamba nakushukuru mume wangu kwa kunioa? Cyprian amesema fungua Isaya sura ya 4 uone kwa nini ukishaolewa unatakiwa uwe na shukurani. Isaya sura ya 4 anza mstari wa kwanza.
Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Asante. Ni neno la Mungu. Hawa ni wanawake ambao waliitafuta tu ile heshima na kuondolewa aibu kwa kuolewa. Hamjawahi kuona watu wanaenda paka kwa waganga wa kienyeji kutafuta mume? Na ni mabinti. Asilimia kubwa ya mabinti ya wanawake ya nini wanaenda kwa waganga kutafuta mume tu, kuitafuta tu ile heshima, aondolewe aibu. Isaya sura ya 4 inasema hawa wanawake walikuwa na uwezo wa kutafuta chakula, ana uwezo wa kutafuta mavazi, lakini ile nipate mume, niondolewe aibu, niheshimiwe, aliikosa. Wakuta ni wanawake 7 wanajirundika kwa mwanaume huyu mmoja, kuitafuta tu ile heshima, aondolewe, afutiwe ile aibu. Kwa hiyo mabinti, mna nafasi ya kushukuru pale utakapopata ndoa. Mshukuru mume wako, ni neema. Mabinti wangapi hawajaolewa? Wengi wanatamani kuolewa. Tena wengine wanatumia hata nguvu za giza ili wapate waume. Kwa hiyo wewe kuolewa ni neema, na umshukuru aliyekuoa. Binti, unapoingia kwenye ndoa, ndio maana tunakupa uchumba wa urafiki. Umsome huyo mwanaume, ana mipango, ana maono. Na wewe kijana lazima umuone huyo mwanamke, binti, ana maono, ana mipango mizuri ya baadaye, ana mipango ya kupiga hatua, anaweza kuwa mtafutaji, anaweza kufanya kitu cha maendeleo. Au akiona hela yeye anataka, umeshapata hela pa milioni 1 iishe baada ya wiki. Hakuna kuweka akiba, hakuna kufikiria tupige hatua ipi, hakuna. Ana maono na mipango mizuri ya baadaye. Kwa hiyo kipindi cha urafiki ndio kitakupa jibu kwamba huyu naye enda kukaa naye sio mfujaji, ana maono mazuri, ana maendeleo, anaweza hata kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wengine wakishaona hela wanachanganyikiwa. Mabinti wakishaona hela wakajua huyu mwanaume ana hela, yeye ni kuzitumia tu. Hafikiri kukua, hafikiri kuongezeka, hafikiri kujenga, hafikiri kufanya biashara, hafikiri kuweka akiba. Yeye akishaona hela ndani, tutumie ishe. Sio hivyo tu, ufikirie hata kuwa na kipato binafsi cha kukuza na kuongeza, kwamba huyu nikimuingiza kwenye ndoa tutapiga hatua. Jambo lingine, tunakaa kwenye urafiki mpaka uchumba ili mtu atambue kipawa chako. Ukiwa kama kijana Mkristo, lazima mtu atambue ulicho nacho katika huduma ya Mungu. Aheshimu kile Mungu alichoweka kwako. Aheshimu huduma Mungu aliyoweka kwako. Na ndio iwe kipaumbele.
Itawapeleka mpaka kwenye ndoa. Kama umeingia mtu anamjua Mungu, ana hofu ya Mungu, anatumika katika madhabahu, anajitoa kwa Mungu, automatic lazima na yeye atakufuata. Hujawahi kuona ndoa mume anaenda kanisani mke haendi? Kwa nini? Kwa sababu tangu mwanzo haikutengenezwa. Sasa ikiingia kwenye ndoa mume anaenda mke haendi, tena hiyo ni mbaya zaidi, kwa sababu hata watoto watakuwa hawaendi, kwa sababu anaelea ni mwanamke, ni mke, ni mama. Kwa hiyo inakuwa mbaya zaidi pale ambapo baba anasimama, mama asimame, kwa sababu mama ndio muhimili wa familia, ndio moyo. Kama huo moyo wako unavodunda unasambaza damu mwili mzima, ndivyo mwanamke alivyo ndani ya ndoa, ndivyo mwanamke alivyo kwenye familia. Kwa hiyo kama muhimili ukiyumba, baba jua kwamba wale watoto waliotoka katika viuno vyako wameshayumba. Unatengeneza kizazi gani? Kwa hiyo lazima atambue huduma yako, lazima atambue vipawa vyako. Pande zote mbili mtambuane. Na ni vizuri kama baba au mama una mtu ambaye unaona huyu haamini, yani anza kuweka mkazo kwenye hilo swala. Kwanza amini, aje madhabahuni, ampende Mungu kwanza. Hicho ndicho cha kwanza, kwa sababu hata ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Sasa asipompenda Mungu, mkaweka akili kwenye vitu vya dunia, ninawaambia ndoa yenu haitaenda miaka. It won't go. Kumpenda Mungu kunatengeneza mazingira ya kuichukia dhambi, ya kuikataa dhambi. Kwa hiyo uwe na mchumba ambaye au rafiki ambaye yeye dhambi kwake inanuka, si sawa. Wapo watu ambao wanatengeneza uchumba kwa matamanio, kwa kuangalia vile vitu vya nje vichache. Kijana ni mlevi, kijana ni muhuni, mzinzi, lakini kwa sababu tu ameangalia mwonekano wa nje wa binti na akampenda, anajibadilisha kama kinyonga. Kwa muda anajifanya kama vile havuti, hanywi, sio mzinzi. Unamvuta mpaka madhabahuni. Tumefundishwa umjue Mungu, lakini nakwambia kama si nguvu ambayo iko ndani yake na imetoka kwa Mungu, mkishafunga ndoa tu, kesho yake anarudi kunywa pombe. Mkishafunga ndoa tu, kama alikuwa na tabia ya uzinzi, baada ya muda anaendelea nayo. Kwa lazima awe ni mtu wa madhabahu, mwenye hofu ya Mungu, anayemjua Mungu. Na wewe ukiwa magotini wakati wote kumuuliza Roho Mtakatifu, ni mtu sahihi? Kumuuliza Mungu, ninaenda kujiungamanisha na mtu sahihi? Mwingine anaweza kaomba hata ishara. Omba ishara kama Gideoni. Mungu akuonyeshe. Gideoni alikuwa hapigi hatua. Anamwambia Mungu, naomba ishara, nipe ishara nitambue hili naloenda kufanya ni wewe umeniagiza. Kwa hiyo omba ishara, si dhambi kumwambia Mungu, ninaomba unionyeshe ishara kwamba huyu ninayeenda kuunganika naye, kuambatana naye ni mtu sahihi. Amina. Napokea. Amina kabisa. Amen. Tuende pamoja. Uwe na mchumba ambaye hatengenezi mazingira ya kufanya tendo la ndoa. Hapo ndipo vijana wengi wanafeli. Nawaambia upendo sio tendo la ndoa. Nimeshafanya naye tendo la ndoa, ameshaondoa ubikira wangu, huyu ni mume kabisa. Kakwambia nani? Unaachwa peupe. Tena wanaume wengi wako wanataka kukutumia. Jamani, Mhubiri 1 sura ya 1 mstari wa 8 inasema hivi, macho hayashibi kuona. Kwa hiyo niangalieni mimi. Hao watu wataingia, utakuwa unageuza tu uso muda wote. Nisikilizeni mimi. Macho hayashibi kuona. Ushawahi kusema sasa macho yameshiba, funga nisione? Uwe na mchumba ambaye hatengenezi mazingira ya kufanya tendo la ndoa wakati wa urafiki ama uchumba.